Na dimba liko tayari kabisa kuhodhi mchezo mkali kabisa kati ya mnyama Simba dhidi ya Ken Gold kutoka kule Mbeya. Timu zote mbili zinaingia uwanjani. Wakati mnyama Simba yuko nafasi ya tatu, alama 28, michezo 11. Wacha tuone leo mchezo utakuwaje katika timu zote mbili. Ken Gold wametokea kupoteza mchezo kwa magoli 3-2 dhidi ya Namungo Football Club uwanja wa Sokoine Mbeya. Kocha Fadlu Davids akiwa na mfumo wa wachezaji wa 4 3 4 2 3 1. Kikosi cha Ken Gold chini ya Omar Kapilima, Joshua Ibrahim Wakasaga akiwa ndo striker kule juu, na mfumo ni wachezaji wa 4 2 3 1 kama ilivyokuwa kwa Simba. Dar es Salaam. Kabumbe imeshaanza. Asalamu alaikum, karibu sana, ni NBC Premier League, uwanja wa KMC Mwenge, Simba Sports Club Mfalme Onyika dhidi ya Ken Gold Sports Club kutoka Chunya, Mbeya, Tanzania. Nani atachukua alama tatu katika mchezo huu? Tusubiri na kuona. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis amecheza goalkeeper Custom Wagama ni kona. Mara hii amepiga shot on target Kibu Dennis Prosper. Zamir Yasin alichukua mara ka control vizuri kabisa, fantastic receiving. Penyeza pasi tamu kweli kweli kumtafuta Kevin Kijili, weka mipaso, ni kona. Valentine Uma cheza mpira ndani kule, Kibu Dennis amewekea sasa Ateba. Oh, cheza goalkeeper Mhagama. Goalkeeper Castro Mhagama amekwenda kuificha ile. Kibu Dennis Prosper aligonga kichwa cha kubembeleza kile, ukadunda ambapo Lionel Mbida Christian Ateba akawa anapambana na ni kadi ya njano, anaonyeshwa kadi ya njano Martin Kazila. Rastaman Kibu Dennis anafinya, Kibu Dennis anaitoa nje kumtafuta Captain Lucha Wesu. Aweza mfikia Lada Kijuma. Afana leki. Iliachua mashine moja kweli kweli. Goalkeeper Castro Mhagama aliwekewa pale Lada Kijuma cha Sambi. Ilikuwa inakwenda kambani kule, lakini mpira umekwenda nje ya crossbar. Bangla strike Lada Kijuma cha Sambi. Valentine Uma anaibabatiza kumtafuta Lionel Ateba. Mwamuzi asema yuko onside. Ateba Lionel anaweka cross ndani kule, acrobatic kick. Wei Karabusha mu anataka kufunga bao la Kideoni. Zama kama lingekuwa bao lingekuwa moja kati ya magoli mazuri kabisa. Karabusha mu amechukua tena Kijiri. Captain Lucho ndani ya penalty area, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Faida kwa Simba Sports Club. Awesu uko chini. Wachezaji wa Ken Gold wanamfuata referee, hawaridhiki bila shaka na uamuzi ule. Captain Lucho alikuwa amecontrol mali, tazama katika engo hii, alificha mali ile, ule mguu umeenda kwenye mguu, kuna contact pale. Esther Adlebet anasema twende. Lionel Ateba, Shujani Lionel Christian Mbida Ateba. Castro Mhagama hajaona kitu, ameambulia manyoya tu na ameshachinjwa tayari. Wanapiga saluti na kufurahia mashabiki wa Simba jukwani KMC Stadium Dar es Salaam. Kipa akashangaa, Ateba Lionel alipiga ile Zaza style, akamchemsha akamchemsha akamkaanga vizuri kabisa. Castro Mhagama hakuwa na cha kufanya, mpira unakwenda kambani. Bao la kwanza kwa Simba, bao la nne msimu huu kwa kuna gap pale kwa Masud Abdallah Kabae. Masud Abdallah cheza vizuri kabisa, goalkeeper Musa Pin Pin Kamara Spiderman narusha haraka haraka nyuma boli. Valentino umeweka ndani kule katika nafasi, what a goal! Ni mwamba kabisa, jitu la maana kweli kweli, Christian Ateba. Labda kwa wageni wa Mwenge hapa Dar es Salaam, labda kwa wageni wa KMC Stadium Dar es Salaam, Wenyeji wala hawashangai kuona Lionel Christian Ateba akimalizia cross ama kona ile ambayo imechongwa na Valentino Uma. Golikipa amenyosha mikono tu akiupa mkono wa kwaheri, mpira ule bai, mpira unaingia kambani. Amechinjwa kikatili kweli kweli. Ni kuwa na wachezaji wengi wenye viwango vinavyofanana. Ladaki Juma Chasambi, off target. Namna alivyoibia ile karabu Shamu. Dakika zinazidi kusogea. Acha tuone mambo yatakuwaje. Karibu sana, asalamu alaikum kwa mara nyingine tena. Ni ligi kuu ya NBC. Mimi ni Baraka Mpenja, Mwamba Umalila, Fahari Tete. Karibu sana, tumalize dakika nyingine 45 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Valentino Uma naweka mpira ndani kule, oh, amepoteza nafasi. Okay, Jeff, mpira wa kwanza huo. Kadi ya njano anaonyeshwa pale, kadi ya njano Mishamo Daudi. Mishamo Daudi anaonyeshwa kadi ya njano. Kiba anataka kwa komba, amepita katikati yao. Shashalewa Lionel Ateba nje. Castro Mwagama, Bilali Amin. Bilali Amin weka ndani kule, mpira umekwenda nje. Oho! Alipigwa tobo mbaya sana Valentino Uma. Chubwi, mpira ukatumbukia kwenye shimo. Bado anafikiria, wamejaa ndani, ameshaingia sasa Zimbwe Junior Mohamed Hussein anaikata vi ndani. Oh, Mtale! Hehe. Joshua Mutale Budo SGR. Zimbwe Junior Mohamed Hussein alipiga vi matata kweli kweli, alicontrol vizuri Joshua Mutale. Final execution pua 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 pua. Ni hatari sasa kwa Simba, wacha tuone kama atafanya kitu. Jaribu kucheza ndani. Ah! Bado ni ekaeka Mpuka sasa. Na amelipuka. Hey! Zimbwe Junior anacheza. Nafasi nzuri sana wamepoteza hapa. Ken Gold, kuna mchezaji yuko chini. Akaingia mpira ukampotea kidogo, lakini akajaribu kucheza mbele ya Valentino Uma, akauondosha. Mpuka akapambana kweli kweli, kacheza mpira ambao ukaenda kumgonga mwenzie. Zimbwe Junior akaondosha. Masud Abdallah Kabaye weka mpira ndani kule, imetumbukia eneo zuri kabisa. Hey! Kayanda Faraji Kayanda nao sasa Jean Charles ni hatari, amewekea Ateba nje. Du! Lionel Ateba alimanusura piga hat-trick. Martin Kazila alifanywa ujanja na yule wa Jean Charles Ahoua. Ateba ameikata ile vibaya. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam, mabao mawili akiruhusu Castro Mwagama goalkeeper kutoka kwa Lionel Christian Mbida Ateba. Fair play. Wachezaji wanapongezana baada ya kumalizika kwa mchezo huu wa ligi kuu ya NBC, mabao ya Ateba yakiwapa Simba alama 3. Mimi ni Baraka Mpenja, mwamba wa Umalila, Fahari Tete. Dakika 90 zimemalizika ligi kuu ya NBC, Simba 2 Ken Gold Sports Club 0. Bye bye.